Lakini leo unakubali Agano la Kale. Wakati unazungumza na Ndacha Sabato ukasema Agano la Kale limepitwa na wakati, nyinyi mnamtumia Yesu. Umeona sasa unavyojichanganya? Wewe Agano la Kale sasa ulikubali, kwa sababu kwenye Agano la Kale mambo mengi yamezungumzwa. Mtu akikupiga na we mpige. Zimezungumzwa damu za hedhi, zimezungumzwa vitu vingi ambavyo wewe hukubaliani navyo. Sasa ukisema unakubali Agano la Kale, na mimi nitakutolea vitu katika Agano la Kale, utavikubali? Wewe utasema hapana, sisi tunafata mafundisho ya Bwana Yesu. Agano la Kale halikuhusu kwa sababu wewe unasema unafata mafundisho ya Agano Jipya. Usiwachezee akili watu Daniel kwa maslahi yako. Na mimi nataka nisome.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena. Usiache kusubscribe hapo juu na kumpa taarifa mwenzio kwamba asubscribe hapo juu ili uendelee kupata vitu vitamu katika chaneli yetu. Wapenzi watukufu wa Islam, chaneli yetu inahusika hususan katika mambo ya dini na hususan katika kutetea dini yetu ya Kiislamu, kutetea kitabu chetu cha Qur'ani na kutetea mafundisho matamu aliyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kusema kwa kinywa kipana, hakuna hoja, hakuna swali, hakuna chochote katika Uislamu ambacho kinashindikana kujibiwa. Na Qur'ani kwa kinywa kipana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam haina utofauti hata mmoja, wala hakuna vitu vinavyopingana, na kila kitu kipo sawa kwa sababu imeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anasema dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqina. Katika siku mbili tatu nyuma nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Ibrahim Bakozi, tukizungumzia mada ya mtu mmoja anaitwa Simba Ulanga ambaye yeye alitahadharisha baadhi ya vitu. Kimoja katika kutahadharisha, aliliambia kanisa liwe makini na nembo inayoitwa halali. Tukazungumza halali si kwa sababu ya Wakristo, halali ni kwa sababu ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wao wana vipengele vya kupitia mpaka jambo liwe halali kufanyika. Waislamu wana vipengele vya kupitia hata jambo liwe halali kwao kula. Kwa mfano, tukazungumzia kuchinja wanyama. Wanyama Waislamu wana masharti ambayo yanatakiwa masharti hayo yafanyike. Yakishapita masharti hayo, mnyama yule ndiyo anaruhusiwa kuliwa. Masharti ya Uislamu yanataka chakula ambacho wanachokula Waislamu katika wanyama kichinjwe kwa masharti yake. Na tukasema kwa mujibu wa Biblia, wao Wakristo hawana masharti katika kula chakula cha mnyama. Tukasema wao Wakristo hawana masharti katika kula chakula cha mnyama atakayechinjwa. Wao wanaweza kula chakula chochote, achinje mtu yoyote, wao wanaweza kula. Lakini katika masharti hayo tulitoa katika 10:25 wa Korinto wa kwanza. 10:25 wa Korinto wa kwanza ambayo sisi tulisoma, alionekana mtu mmoja anaitwa Bwana Danieli. Yeye alikuja kubishana na hii aya akasema sisi tumepotosha. Yeye akaamua kuisoma upya hiyo aya. Alipoisoma akasema maneno yafuatayo kama mnavyosikia.
Pale Wakorinto wa kwanza, maana ndio uliona ndio hoja. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10, wewe umesoma mstari wa 25. Mimi nitaanza mstari ule wa 24, tutafika mpaka wa 28. Anasema hivi: mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Mstari wa 27, ambako wewe hujafika. Anasema hivi: na mtu asiyeamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Aya 28. Lakini mtu yule akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile kwa ajili yake yeye aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Sasa huu mstari wa 27 na 28, Ibrahimu, kwa sababu ya uchache wako wa elimu na mwenzako Shafi, hamkutaka kufika. Mkasoma tu mstari wa 25, alafu mkajijengea hoja mkamaliza, mnapongezana hapo. Hiyo ni elimu ndogo. Karibuni kwenye darasa tuwafundishe. Mtume Paulo anaposema Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa ale bila kuuliza kilichouzwa sokoni? Mstari wa 27 anasema, na mtu asiyeamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu. Yaani hicho kilichotoka sokoni, kama ni chakula ambacho mtu anaweza kukualika kiasi cha kwamba amekualika tu kama chakula cha kawaida, anasema nenda ukale. Hapo unaenda kukula bila kuuliza uliza, kwa sababu kimetoka sokoni na kimekuja nyumbani kimepikwa kama chakula cha kawaida. Sasa angalia angalizo analolitoa mstari wa 28 ambao nyinyi hampendi kwenda huko. Anasema hivi, lakini mtu akiwaambia huyo aliyewaalika huyo ameenda sokoni amenunua, kumbe anakuja kupika sio chakula cha kawaida, lakini kuna kitu anataka kufanya na kile chakula. Kwa hiyo kimeondoka katika kuwa chakula cha kawaida, bali analeta kwenye hali nyingine. Mtume Paulo anasema nini? Mstari wa 28, lakini mtu akikwambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile kwa ajili yake yeye aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Yaani kwamba chakula hicho hicho mtu amekualika, huyu haamini, alafu anakuambia ndugu, nimekualika chakula hiki, lakini naomba nikueleze chakula hiki mwenzako ninakitoa kama sadaka. Mtume Paulo anasema usile.
Lakini maneno haya mimi sijaona ndani kama kuna hoja Bwana Danieli, kwa sababu ndiyo kwanza umekubaliana na sisi kile ambacho tunachokisema, ila umetoa kitu kimoja chini tu ambacho hakihusiani katika mada tunayoizungumza. Bwana Danieli 10:25 inasema, Bwana Paulo anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza. Aya hii tulitoa sisi inayowaashiria Wakristo wakiambiwa na Bwana Paulo kwamba marufuku kuuliza kitu ambacho kinachouzwa sokoni, wao wanatakiwa wale bila kuuliza uliza. Maneno haya Paulo anathibitisha kwamba usitake kujua nani kachinja, usitake kujua kimetumika nini kuchinja, usitake kujua kitu gani kinaendelea. Wewe unachotakiwa ni kula bila kuuliza uliza. Lakini ukasema hapana, sisi tumeharibu hiyo, ukaipitia hiyo aya. Wakati unaipitia na kushuka chini, nikadhani kuna hoja ambayo itakayopatikana kutokana na maarifa yako, na mimi naipitia. Na mtu asiyeamini akiwaalika, nanyi mnataka kwenda kula, Paulo anasema kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza. Ulitoa wewe, lakini bado inakukandamiza. Paulo anasema akitokea mtu hana imani, asiyeamini, anawaalika nyinyi kula, bado Paulo anapigilia msumari, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza. Hii hoja inatoka wapi sasa? Anasema kila kitu kinachowekwa mbele yenu kuleni bila kuuliza uliza, bado anasisitizia tena. Ukaendelea chini, lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka msile, ukaishia hapo. Unaona umeshindwa kumwelewa Paulo, unatuambia sisi Paulo tumeshindwaje kumwelewa Bwana Danieli? Alichowakataza kile kitu kikiwa kimetolewa sadaka, nyinyi ndiyo msile, lakini kama sio cha sadaka kuleni bila kuuliza uliza. Usitake kujua kachinja nani, usitake kujua kimetoka wapi, usitake kujua kimefanywa nini. Yeye anasema kuleni bila kuuliza uliza. Ndo Paulo anasema hayo maneno. Usitake kujua nani kachinja, usitake kujua nani kachinja. Kwa maneno ya Paulo anasema hivyo. Ila kama atasema mwenyewe ananuia sadaka, usile. Lakini kama chakula tu, Biblia Paulo anasema kuleni bila kuuliza uliza. Vipi unatukosoa sisi kwa maneno ya Paulo? Ulivyoshuka chini nikajua labda Bwana Daniel kuna hoja chini utaisema, huna hoja, bali umetutilia tena sisi mkazo kwamba kumbe kikiwekwa mezani bado Paulo anasema kuleni bila kuuliza uliza. Lakini ukarudi katika Agano la Kale, Bwana Daniel ukasoma 17:1 Walawi.
Cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 17, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli ukawaambie, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, Mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya marago, au atakayemchinja nje ya marago, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania ili amtoe kuwa matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu. Tayari hapa panaelezwa mtu akitaka kumchinja, tena hapa pamesema ng'ombe au mwanakondoo. Kwa hiyo tayari hata kabla Uislamu watu wa Biblia walikuwa wanachinja wanyama. Sasa ili ionekane kwamba tendo la kuchinja limekamilika kama Mungu alivyoagiza, nini ambacho kilitakiwa kionekane? Mambo ya Walawi ile sura ya 13, sura ya 17 mstari wa 13. Anasema mtu yeyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakaao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Aya za juu zimesema anayetaka kuchinja. Kwa hiyo katika kuchinja lazima damu imwagike. Kwa hiyo haya ndiyo masharti ya ndani ya Biblia kabla ya Uislamu. Hapo ni kwenye Agano la Kale.
17:1 ukasema hayo ni masharti ya kuchinja, lakini leo unakubali Agano la Kale. Wakati unazungumza na Ndacha Sabato ukasema Agano la Kale limepitwa na wakati, nyinyi mnamtumia Yesu. Umeona sasa unavyojichanganya wewe. Agano la Kale sasa ulikubali, kwa sababu kwenye Agano la Kale mambo mengi yamezungumzwa. Mtu akikupiga na we mpige, zimezungumzwa damu za hedhi, zimezungumzwa vitu vingi ambavyo wewe hukubaliani navyo. Sasa ukisema unakubali Agano la Kale, na mimi nitakutolea vitu katika Agano la Kale, utavikubali? Wewe utasema hapana, sisi tunafata mafundisho ya Bwana Yesu. Agano la Kale halikuhusu kwa sababu wewe unasema unafata mafundisho ya Agano Jipya. Usiwachezee akili watu Daniel, kwa maslahi yako. Na mimi nataka nisome Walawi 17:1 kupitia iko kitabu cha Agano la Kale. Mambo ya Walawi 17:1, naomba nisome kupitia hiyo Agano la Kale. 17:1 Walawi inasema maneno yafuatayo. Bwana akamwambia Musa akisema, Mungu anamwambia Musa akisema, sema na Haruni. We Musa we, cha kwanza sema na Haruni na wanawe, lakini Haruni ana wanawe, waambie na wana wote wa Israeli, na uwaambie wana wote wa Israeli. Sikiliza maneno hayo. Hakuna Mkristo hapo, hakuna Mtanzania hapo, hakuna Mdengereko hapo. Wana wa Israeli, mataifa 12 ya Yakobo. Waambie neno hili ndilo aliloamuru Bwana akisema, mtu awaye nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya marago. Wana wa Israeli wameambiwa kuchinja. Ukaja katika mstari wa 13, na mimi ngoja nikufuate 13. Ukasema 13, mtu yoyote aliye wa wana wa Israeli, surudia tena hiyo, mtu yoyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakao kati yenu nyinyi wa Israeli, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwindwa kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Masharti haya wanaelekezwa kuchinja ni wana wa Israeli. Tena kule kuelekezwa kuchinja, wanaelekezwa damu imwagike kwenye mchanga, kama Waislamu tunavyofanya, tukichinja damu sharti imwagike kwenye mchanga. Wewe sio Muisraeli kaka, wewe unasema ni Mkuria sijui Mkristo. Sheria hii ni ya wana wa Israeli, wala sio sheria yako. Lakini ukasema, ukajaribu kutumbukiza kwamba Waislamu kabla ya Uislamu, Wayahudi na Wakristo ndo walichinja. Hakuna neno Mkristo kwanza hapa katika aya hiyo, hakuna bwana Daniel, usidanganye. Usidanganye kabisa, hilo neno Mkristo hakuna. Kwa hiyo masharti hayo ya kumwaga damu chini ni masharti yaliyotolewa kwa wana wa Israeli. Wewe Danieli huhusiki kabisa, huhusiki hapo. Bado tunarudi kwa Paulo. Paulo anasema kila kinachouzwa sokoni kuleni bila kuuliza uliza. Tena ikiwa mmeenda kwa mtu asiyeamini, asiye katika dini yenu, akaweka chakula mezeni, bado mnaambiwa kuleni bila kuuliza uliza. Danieli, unafeli wapi? Unataka kuwadanganya watu wapi? Hakuna kitu kama hiko. Lakini ukaja ukajifariji na Matendo 15 22, ukaja ukajifariji katika Matendo ya Mitume 15:22, na mimi naomba nisome Matendo ya Mitume 15 mstari wa 22.
Hiki ndicho tunachokwenda nacho, kwamba watu anayetaka kuchinja mnyama atamchinja mnyama, ahakikishe damu imemwagika. Kwa hiyo hapa anayechinja ni Myahudi au Mkristo, Myahudi au Mkristo, kabla Uislamu haujaja. Tuangalie pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 15, nitasoma ule mstari wa 22 mpaka wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 22 mpaka 29. Anasema hivi: basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao: mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia, Sham na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuagiza. Sisi tumeona vyema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwishe mzigo ila hayo yaliyo ya lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Wasalamu. Hapa tayari tunaanza kuona hata katika Agano Jipya kwamba hawa wasile vyakula vilivyosongolewa. Vilivyosongolewa yani ni vitu ambavyo vimenyongwa, a strangled meat. Kwa hiyo wanaambiwa wasile damu, wasile kitu kilichosongolewa. Maana yake wahakikishe wamechinja wenyewe na damu imemwagika.
15:22 ulioitoa Bwana Daniel inasema maneno yafuatayo: basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa kote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia, kwa kuwa umesikia kwamba watu waliotoka kwenu wamewasumbua kwa maneno yao wakipotosha roho zenu. Sisi tumeona vyema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili la jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno hayo ya kuwa vinywa vyao, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusitwike mizigo ila hayo ya lazima. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa. Paulo anafundisha nyama zilizosongolewa. Hapa ndo ukashika ukasema na mnyama aliyenyongwa, mnyama aliyenyongwa ndo msile, mnyama aliyenyongwa mmekataa. Umesema mwenyewe kwamba msile. Sasa je, mnyama aliyechinjwa hutakiwi kula? Jibu, unatakiwa kula, lakini hapa Biblia haijaonyesha mnyama aliyechinjwa, haijaonyesha namna nyinyi mnavyochinja. Kuleka wana wa Israeli kwa Musa ni sheria iliyokuja kwa wana wa Israeli, na nyinyi mnasema sasa hivi hamko chini ya sheria, bali mpo kiroho. Huko kuroho mnachinjaje wenzetu? Msinyonge? Ndio swali la kujiuliza, kwa sababu sheria mmesema zimepitwa na wakati za wana wa Israeli, lakini sasa hivi nyinyi mna Bwana Yesu, hamwendi tena matendo, mnaenda kiroho. Hapa inaonyesha mmekatazwa nyama kula ambazo zimenyongwa kwa mujibu wa Biblia, matendo zilizosongolewa. Paulo anasema maneno haya, lakini Paulo huyo huyo baada ya kuona kuna utata, nyama ambazo zimesongwa zile hamuli, swali la mmeambiwa mjiepushe navyo, yani msivitumie. 10:25 wa Korinto wa kwanza anasema mtu akiwaalika mezani pake mkaona chakula kipo mbele yenu, kuleni bila kuuliza uliza. Unajifunza nini? Manake hutakiwi kuuliza kwa aina yoyote, unatakiwa ule.
Kitabu kinasema hivi, ninakwenda kunukuu. Sifa ya mchinjaji, yani anayetakiwa kuchinja wanyama, kwamba awe Muislamu barehe, mwenye akili timamu, au mtoto mpambanuzi, na si vibaya kama atachinja mwanamke au ahli kitabu, kwa kauli ya Allah mtukufu. Na chakula kilichochinjwa cha waliopewa kitabu ni halali kwenu. Katika kitabu hiki Minhajul Muslim, muongozo kwa Muislamu, ambao huenda Ibrahimu hana, na ndio nachukua nafasi ya kumfundisha kwa sababu ndio kazi yetu kuwafundisha. Hajui kwamba katika Uislamu pamesemwa ni watu watatu ambao chakula chao kikichinjwa, masharti hayo yakifuatwa, chakula hicho ni halali kwa Muislamu. Watu hao ni Muislamu mwenyewe, wa pili mwanamke, watatu ahli kitabu. Ahli kitabu ndio watu wa kitabu, yani aidha Myahudi au Mkristo. Yakitimizwa masharti hayo, hiyo huyo mnyama atakayekuwa amechinjwa Muislamu anastahili kula. Lakini angalia,
Lakini mimi umenifurahisha, ukatoa kitabu ukasema mnyama anayetakiwa halali kuliwa na Waislamu akichinjwa na Myahudi na mtu wa kitabu na mwanamke vile vile au mtoto baleghe. Sasa wewe ndo mtu wa kitabu bwana Danieli. Watu wa kitabu ndio watu wa Musa. We Mkristo sio mtu wa kitabu. Wewe umepewa kitabu gani Mkristo? Maana Yesu katika 15:24 Mathayo anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo waliopewa kitabu ni wana wa Israeli waliopewa sheria hizi unazoziona, na wao wakichinja ndo wanamwaga damu na mwagika kwenye mchanga. Hawa ndio watu wa kitabu. Danieli, umepataje kuwa mtu wa kitabu? Lakini ekwe, mimi nataka nikufundishe, niende na akili zako, tufanye Danieli wewe ndo mtu wa kitabu. Sasa tumeambiwa tule chakula ambacho wewe sasa unachinja, tumeambiwa tule, lakini ukasoma sasa 273 Qur'ani bwana Daniel, hapa ndio ukajimaliza mwenyewe.
kwa hiyo mnasema tu kwamba Wakristo hawana sheria, lakini hata ujui vitabu vyako vinasema nini. Hii ni shida kabisa. Nyinyi ndio mnaweza kuleta shida hata kwa watu wengine. Jamani, ninasoma Qur'ani sura ya 2 aya 173 inasema hivi: yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi, vitu gani? Vitu vyenyewe ni mzoga, damu na nyama ya nguruwe. Aya inaendelea, aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
273 Mungu anasema yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe. Okay, umezungumza vizuri sana. Mungu hapa akatuharamishia. Na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Point hiyo umeiacha, umeisoma wewe. Sijatoa mimi bwana Danieli, umesoma wewe. Yaani hapa sasa umetufundisha Waislamu. Aya hii Waislamu msioijua, kumbe mmeharamishiwa kula nyama aliyechinjwa asiyetajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Danieli, unachinja kwa jina gani wewe maskini ya Mungu? Mungu wako Yesu ndo tuchinjie si chakula tule? Hiyo haiwezekani. Mungu hapa anakataza haya, umetoa wewe. Wakati unatafuta kipointi cha mzoga na damu, mimi sizungumzii, ipo siku nitakuja kuzungumzia hiyo mada ukiweka. Lakini mazali umezungumzia nyama, hiyo aya isome, na naomba director kipande hiko akurudishie rudishie wakati unakisema alafu unakikataa mwenyewe. Mungu anasema mmeharamishiwa kula mnyama asiyetajiwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa kwake. Asi tunakulaje chakula chako wewe? Kwa hiyo tu inatosha kumaliza mada.
Na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Danieli, umetoa wewe hiyo aya, umenisaidia. Yaani ndio umemaliza mada kwa aya hiyo. Kumbe Waislamu tunakatazwa tusile mnyama ambaye amechinjwa kwa jina asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Tumekatazwa. Sasa unataka hoja gani Daniel? Si umemaliza hoja mwenyewe. Aya mbili umetoa wewe na umemaliza hoja.
Lakini ukaja ukatoa 5:5 Qur'ani, alhamdulillah, ukaitoa hii aya
Qur'ani inasema leo mmehalalishiwa. Naomba ulisikilize vizuri Ibrahim na we Shafi na wale Waislamu wengine wanaokwenda kwa mkumbo. Sikiliza Qur'ani inachosema. Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Leo mmehalalishiwa. Kwa hiyo kumbe chakula cha watu wa kitabu, yani chakula cha Wayahudi na Wakristo ni halali kwa Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, sio kwa mujibu wa maneno yangu mimi.
Qur'an. Mungu anasema leo mmehalalishiwa kula vilivyo vizuri, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Ukaitoa hii aya mwenyewe. Mabwana, Bwana Danieli, sisi hatujakataa kula chakula chenu, na ndio maana mkisonga ugali tunakula, maharage tunakula, ubwabwa mkipika tunakula, mkipika sijui chakula gani tunakula. Vile vyakula ambavyo mkipika hatujakatazwa kula, sisi tunakula. Tunakosudia hapa ni kuchinja. Wewe ukichinja Danieli, sisi ndo hatuli, ila sisi tukichinja wewe unatakiwa ule, kwa sababu masharti ya wana wa Israeli damu inatakiwa imwagike kwenye mchanga, na sisi Waislamu tukichinja damu inamwagika kwenye mchanga. Ila wewe Danieli, kwa mujibu wa kitabu Agano Jipya, haujatoa ufafanuzi, haijakuelekeza uchinjaji wako damu imwagike wapi. Walioelekezwa ni wana wa Israeli, damu imwagike kwenye michanga. Waislamu nao tukichinja tunataja jina la Mungu na damu inamwagika kwenye michanga. Kwa hiyo wewe kigezo cha kutaka damu imwagike kwenye michanga sisi tunacho, tunamwaga damu kwenye mchanga wakati wa kuchinja. Ila wewe kigezo cha sisi tule kutaja jina la Mungu wewe huna. Sijui unanielewa bwana? Kiswahili kidogo eti. Lakini niende katika 5:5 kwanza nikutafsirie, alafu nirudi kwenye kwa Kiswahili kwanza. Kuna kitu Danieli unaweza ukajifunza. Acha niende kwenye 5:5 Qur'ani, alafu nikutafsirie, alafu nirudi sasa katika hiyo habari ya uchamungu hapo, utakuwa umenelewa vizuri kabisa. 5:5 Qur'ani ambayo uliotoa Bwana Danieli inasema maneno yafuatayo. Kinazungumzia namna ya chakula cha kukila. Ukatoa ufafanuzi wa sura ya 5 aya ya 5. Ufafanuzi wake ukasema kwamba ni halali chakula kinachotakiwa kuliwa, ni halali kichinjwe na Muislamu. Ulitoa cha kwanza hiko, ukasema halali kuchinjwa na Muislamu au Myahudi au Mkristo, lakini ukasema kwa sharti la kuchinja, sio la kunyonga. Qur'ani ikasema kwa sharti la kuchinja, sio la kunyonga. Hapa ndo kwenye point.
Hapa chini unasema hivi: chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na A Muislamu au kichinjwe na B Myahudi au C Mnaswara, kwa sharti ile ya kuchinja, sio kwa nyonga. Sasa masharti ili nyama iwe halali kwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani na fafanuzi zake, inasema ichinjwe na wa kwanza Muislamu mwenyewe, lakini wa pili Myahudi, wa tatu Mnaswara. Mnaswara ndio Mkristo. Anasema kwa sharti ile ya kuchinja, sio kunyonga.
Lakini unatakiwa uchinje kwa sharti la kuchinja, sio la kunyonga. Sasa wewe katika Agano Jipya hujapelekewa sharti la kuchinja liko wapi? Ila umekimbilia kwenye Agano la Kale wana wa Israeli kwamba wamwage damu chini. Sisi tunakwambia sharti la kuchinja Mungu analitaja katika sura ya 6 aya ya 118. Sura ya 6 aya ya 118. Naomba usome 6:118 utapata majawabu yaliyokuwa matamu. Moja katika sharti la kuchinja kwetu sisi Waislamu ili tuweze kula nyama, Mungu anatupa masharti gani? 6:118 Mungu anasema maneno yafuatayo: basi kuleni katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa. Muona masharti ya Mungu hapa. Kuleni waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa ili chakula wale, ili mnyama huyo wale, Sharti la Mungu anasema wakati anachinjwa asomewe jina la Mwenyezi Mungu. Danieli, jina la Mungu unalijua? Uchinje ili tule, unalijua? Mimi nataka nende na akili zako. Si hivyo tu, nenda tena katika aya ya 19. Na kwa nini msile katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu? Yaani kama kasomewa jina la Mwenyezi Mungu wakati anachinjwa, Mungu anasema tule. Danieli, tuambie jina la Mwenyezi Mungu, jina gani unachinjia wewe ili tule? Lakini twende 121. Mungu anasema wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa. Sharti letu ni hilo. Mungu anatukataza tusile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa. Maana yake ili tule mnyama halali kwetu ni yule ambaye aliyechinjwa huku akisomewa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahi Allahu Akbar, unachinja. Wewe unasoma jina gani ili uchinje? Sasa nakupa faida kwa akili yako. Mkristo anaweza kula chakula alichochinja Muislamu, ila Muislamu hawezi kula chakula alichochinja Mkristo. Mkristo ana uwezo wa kula chakula alichochinja Muislamu, ila Muislamu hawezi kula mnyama aliyechinjwa na Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu sharti ulolitoa wewe ni kukubalie kwa akili zako, japo wewe sio Mwisraeli. Sharti la kuchinja ni damu kumwagika kwenda chini. Damu kumwagika kwenda chini ndio sharti la kuchinja. Ili Waisraeli wale wanatakiwa wachinje damu imwagike kwenda chini. Ila kwa Waislamu sharti la kuchinja, anayechinja aseme bismillahi Allahu Akbar, ataje jina la Mungu. Akishataja jina la Mungu anachinja, damu itamwagika chini. Kwa hiyo kwa wana wa Israeli sharti lao la kuchinja kwa Waislamu linapatikana kwa sababu damu inamwagika chini. Ila Waislamu sharti lao la kuchinja kwa wasiyekuwa Muislamu halipatikani kwa sababu jina la Mungu hawalijui. Sijui umenielewa hapo Kiswahili. We Mkristo unakula kwa Muislamu kwa sababu Muislamu akichinja damu itamwagika chini. Sharti lako tuseme limepita. Kwa akili yako nakupelekea. Sharti lako limepita. Ila Muislamu hawezi kula chakula unachochinja wewe kwa sababu utamwaga damu chini, lakini wao Waislamu wameambiwa ili wale wakati wa kuchinja utaje jina la Mungu, na wewe jina la Mungu huna. Yaani Kiswahili kwa kimekamilika sana. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili. Kuna mtu anaweza kula chakula cha mwenzie kwa sababu kanuni yake inapatikana, na kuna mtu hawezi kula chakula cha mwenzie kwa sababu kanuni yake haipatikani. Ndio tunarudi kwa Paulo kule, kila kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza. Ikiwa mmewekewa meza ya chakula mbele yenu, basi kuleni bila kuuliza uliza. Danieli, unafeli wapi? Unashindwa kuelewa maandiko wapi? Mbona unajichanganya changanya kwenye maandiko? Acha kuchochea mambo mabaya. Kuleni kwetu kwa sababu sisi tunachinja kwa jina la Mungu na sharti ya damu kumwagika chini ipo. Niwaombe Waislamu, wala msibabaike.